Kwa kujiunga nasi binti Salome, na labda kwanza kabisa tu katika umri wako wa miaka 10, wimbo huu ulitunga mwenyewe ama ulitungiwa?
Niliutunga mwenyewe.
Ulitungaje? Ni kitu gani kilikujia haswa katika umri wako? Labda wengi watafikiria pengine huwezi kuwa na mafikira ya kwamba natengeneza wimbo wa kuhamasisha watu. Ulisaidiwa na mtu ama ulikaa mwenyewe ukaandika, sauti ukaipata studio, ukafikishwa namna gani?
Huu wimbo niliuandika kama insha. Na kwa mawazo yangu sikuwa niandike wimbo. Na nikiandika ilikuwa tu niandike just for fun.
Alafu ikawaje sasa baada ya kuandika kama insha, ikawaje mpaka ukageuka kwa wimbo?
Vile vile kuna wakati ambapo nilikuwa naimba nikiwa nyumbani.
Naam.
Wa familia wangu watu wakasikia walikuwa interested nayo.
Ehe, ehe.
Wakaamua kunipeleka studio.
Naam.
Alafu watu wa studio wakaniekea beats. Na hii ni kitu ambayo nimekuwa nikitamani sana.
Hatimaye kimekuja kutimia.
Ndivyo.
Naam, kwa sasa hivi unahisi vipi kwamba sasa macho yote, kamera zote zinakumulika wewe? Unahisi kwamba umefikia lengo lako lilikuwa ni kuhamasisha umma kuhusu korona ama ilikuwa tu ni kujisikia pia wewe unaimba? Unahisi vipi?
Mwanzo nitaanza kwa kusema namshukuru Mungu.
Naam.
Kwa sababu sikuwa nategemea nifikishe mahali ambapo amenifikisha. Ndivyo.
Naam, na kwa sasa hivi mbali na wimbo ambao umeimba, tukimalizia, ujumbe wako sasa ni upi kwa taifa? Manake hata Rais Uhuru Kenyatta anakutazama sasa kwenye KTN News, una ujumbe gani kwake, msimamizi wa taifa, mkuu wa taifa na taifa kwa ujumla kuhusu korona?
Ningependa kuambia rais wetu Uhuru asikufe moyo kwa kupa watu masharti ya kujikinga.
Aendelee kutoa yale masharti eh? Naam, asante sana Salome.
Ndivyo.
Pengine tuimbie tu kile ubeti wa kwanza ukimalizia, tukimaliza mahojiano yako.
Sawa.
Twende kazi.
Ugonjwa huu kwa jina la Korona ulilipuka mwaka jana Wuhan nchini China. Viongozi pamoja na wananchi sote tulidhani ni homa ya kawaida. Wanasayansi wakiwa na watafiti waliamua angalau kuisaka tiba yake.
Haya, haya.
Kilicho
Asante sana Salome, nitakukatiza hapo, tutakuwa tunausikiza wimbo huo zaidi. Shukran sana kwa kuweza kuzungumza nasi hapa. Bila shaka imekuwa fahari yangu sana kumhoji Salome akiwa na kibao chake hicho, wimbo wa historia, lakini wimbo wa korona kwa mara hii. Shukran sana. Namwona Nixon Kisaka anasema, Lofty, naomba ujitolee wewe kama kafara ama kondoo upimwe kuhusiana na chanjo ya korona. Asante Nixon. Jemima Thiong'o pia anasema anatazama mwimbaji yule mama, anasema watu pia wajitangaze wakifanya maovu, si kufanya mema peke yake ndio wajitangaze. Asante kwa kutazama, endelea kutazama KTN News, tunakuletea habari kwa lugha ya Kimombo mwendo wa saa 7. Mimi naitwa Lofty Matambo, Ijumaa karimu.